Wakenya, mambo imechemka. 2027 is around the corner and politics is getting more interesting. Today, Nyanza Gen Z wote walikuwa pale Wamunyoro, my people, in order to consult with Rigathi Gachagua. Kumbuka pale hivyo Nyanza kumeweza kuwekwa a certain office of DCP party, ilikuwa ni Migori ama ni wapi? Kumeweza kuwekwa pale hivyo ka party ka office in order watu wa huko Nyanza region waweze kujiregister, kusemekana ati hiyo DCP party ni ya Mount Kenya region pekee. And so pale hivyo, my people, kulikuwa kumeongozwa na Cleophas Malala San ambaye anajulikana kama Leon Malala, na Rigathi Gachagua aliweza kureveal kwa sababu ma-Gen Z waliweza kumuuliza kwani kwa nini unakuanga na shida na Wajaluo? Watu wanasema pale online eti haukuweza kwenda pale hivyo kwa baba kumpatia the last respect, eti ni nini, my people. But Rigathi Gachagua akaweza kureveal that yeye alikuwa amejipanga kwenda, but Ida Odinga hajawahi mpatia ruhusa hadi sasa. My people, before we continue, let's check this video.
What it means, I should engage you more often, si ndio? Naona muko na maneno, na if I had planned well, munisamehe, I would have set this day aside for you and nobody else, si ndio? Ndio muweze kuongea ile iko kwa roho imtoke. So just be patient so that we have to prepare for the presser. Niseme kutoka Meru, if there is a problem, we'll look into it. We'll look into it definitely. Na public rallies nikija going forward, we'll make sure two Gen Zs, vijana wanapewa nafasi na wasichana wawili. Yeah, after tumepatia wale wanataka viti, ndio Gen Z pia sauti yako isikike, si ndio? James Otieno from Homa Bay. Please just be attentive. I appreciate that Nyanza is one term. I do also have that information. Unajua Kasongo aligongwa na Wanga na Junet na Oburu, akauziwa ODM ambaye ni Shell. Unajua yeye alikuwa anafikiria ananunua pamoja na Wajaluo. Hii Wajaluo, na nimesema mara mingi, hii watu Wajaluo ni watu safi sana kwa akili na masomo, wako mbele sana. You cannot purchase the Luos. These are people, this is a community that is very intelligent. Is a community that understands what is going on. Na ndio uliona hiyo vita ya Homa Bay, akina Wanga did not want Kasongo ajue alinunua shell ya ODM. Alijua alikula deposit. Alijua akina Sifuna na akina Babu na Orengo, if they are allowed to hold a good meeting, Kasongo will know that the Luos were not bought together with ODM, awache kutoa pesa. That is why Wanga na Junet na Raymond Omolo waliweka vita kali. We have never seen such violence to make sure that a good meeting does not take place so that Kasongo does not know ya kwamba Wajaluo are not with him. So I agree with you and I'm very happy. It is true. The Luo nation has nothing against the Riggy G. Riggy G has nothing against the Luo nation. The Kikuyu nation has nothing against the Luo nation. In fact, wacha nikuambie, the day William Ruto made a decision to chase me away from government is when I toured Nyanza with him for 3 days, na nilipata makofi kali kuliko yeye. And he has made sure that anajaribu kupiganisha mimi na Wajaluo. Na Wajaluo ni watu werevu. Siku ya mazishi ya Raila Odinga pale Nyayo Stadium, huyu Raymond Omolo nilikuwa natoka kuja, akapanga goons ya Nairobi, alitaka wanipige hapo, kuwe na vita, imesemekane nimekuja kuharibu mazishi ya Raila Odinga. I'm an intelligent man. I made a decision that huyu ni mzee wa heshima, we should not do anything that can spoil his last day of honor. I was supposed to come to Bondo. Again, wakapanga goons wakiwa na Wanga wakuje wanipige. Mimi nikasema Nikienda nipigwe kwa Wajaluo, na sio Wajaluo wamenipiga, ni goons wameletwa kutoka Nairobi. Ndio jamii yangu nyumbani ianze kuwa vita na Wajaluo. I'm an intelligent person. I'm an intelligent person. I decided and I said, when we were celebrating Raila akienda AU, the speech I made about Raila Odinga and Ida is on record. I said what I needed to say about that old man. Give flowers to a man when he is alive. Don't come to his grave to shed crocodile tears. Na uongo. From there, I talked to Mama Ida. Nikamwambia mama, ningetaka nikuje kupiga pole. Nikapanga na jamii yangu, tukasanya mang'ombe na kila kitu, tukapanga safari. Mama Ida akaniambia nitakupatia siku, nikagoja. Baadaye she was appointed ambassador wa UNEP. Hiyo maneno ikakuwa sasa, siwezi kuja kwa boma bila kugojewa na mwenye. If a day will come, one day familia inikubalie nikuje nipige pole, na tutakuja na watu wetu. And our people have said, come, tunataka kwenda kwa Raila Odinga because yeye alisupport Mwai Kibaki 202 na tuko na shukurani na tumekuja kupima kabisa.
Yeah, and so my people, nilikuwa naona watu pale hivyo online wakisema eti yo Rigathi Gachagua mbona asiende, ati ni tribal, ati alikuwa amehate baba kabisa, my people. But let me tell you, msibrainwash my people, pale hivyo 2022 hao watu ni politics walikuwa wanafanya, na kama unakumbuka vizuri, huyo mwenye anasemanga Rigathi Gachagua ni tribal ni yeye alikuwa anaongoza tu kutusi baba, hadi aliweza kusema atasafirisha Raila Amolo Odinga hadi Bondo bila kujijua, my people, na bado mnasemanga Rigathi Gachagua ni mbaya. According to my opinion, Rigathi Gachagua si mbaya sana, my people, isipokuwa ni vile some speeches anaonekananga ni kama dictator ama nini, but is not a good leader. Acha tuchague Sifuna. Sisi kama wa Gen Z manze tuna support Sifuna, at least atatuweza kutuelewa. Huyo Gachagua ni kama bado ni millennial, na kama unakumbuka vizuri 2024 tulikuwa tunasema kufa dereva kufa makanga, kwa sababu wote walikuwa wabaya. Haezi change ati all of a sudden kwa sababu ya kuimpeachiwa. Sisi ndio Sifuna na Sifuna ni ataweza kuibuka mshindi pale 2027, my people. Manze, na akiingia hapo aweze kusaidia Wakenya, asikuwe kama Mr. Excellency William Samoei Ruto, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.